Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Mtazamaji wa MCL Digital, haya ni baadhi ya matukio kwenye fight ya Nairobi Night Fight iliyofanyika Jumamosi usiku nchini Kenya. Katika fight hii Mwakinyo ameweza kumgaragaza Mwargentina Eduardo Gonzalez kwa technical knockout raundi ya 5. Tukiingia kwenye fight yenyewe ilivyokuwa, Mwakinyo alionekana kujiamini, alicheza vizuri, alipambana, lakini alikuwa na uwezo wa kumaliza fight ile ndani ya dakika 9 za raundi ya 3. Ingawa aliamua kukubali Gonzalez ampeleke mpaka raundi ya 5. Katika fight ile raundi ya 3 Gonzalez alionekana kuchoka, alionekana kukata pumzi. Hivyo Mwakinyo kama angeitumia vizuri angeweza kumaliza muda huu ndani ya raundi hiyo ile fight. Lakini alimpa muda wa kuvuta pumzi Gonzalez na akajikuta anaokolewa na kengele ya kumaliza raundi ile. Aliporudi raundi ya 4 Gonzalez alibadilika kidogo, akaanza kumpa wakati mgumu Mwakinyo. Ndani ya dakika 1 alicheza huku akiwa amembananisha Mwakinyo kwenye kona yake, huku akimshambulia kwa kupiga ngumi za kwenye mbavu, ambapo katika ngumi mtu akiwa anakupiga bondia mpinzani wako akipiga ngumi za kwenye mbavu anakuwa anakukata pumzi, na ndicho kilichotokea kwa Mwakinyo. Lakini baada ya kama dakika 1.5 hivi Mwakinyo aliamua kubadilika na kuendelea na mashambulizi kwa mpinzani wake. Raundi ya 5 ambayo ndio iliamua hatima ya Gonzalez, Mwakinyo alionekana kupania kutaka matokeo ya technical knockout. Hivyo alianza kucheza kwa kumpiga mpinzani wake ngumi za kumkata pumzi kwenye mbavu, na alipokuwa akienda kugadi kwenye mbavu, Mwakinyo alihamia usoni, na kuna kama dakika ya pili hivi ya raundi ile ya 5 kuna ngumi ambayo ilimlevya Gonzalez, akaamua kurudi nyuma. Wakati anarudi Mwakinyo naye akawa anamfuata. Kwa hiyo akakutana na makonde mfululizo ya Mwakinyo, ikabidi aende kujami kwenye kamba. Lakini kabla hajakaa sawa kwenye kamba, Mwakinyo hakumpa nafasi. Ni bondia ambaye yani hataki kupoteza muda. Kwa hiyo hakumpa nafasi ya Gonzalez kukaa sawa. Aliendelea kumshambulia pale chini, alimpiga kama ngumi 12 mfululizo bila Gonzalez kujibu chochote. Akaenda chini. Alienda chini kama ishara ya kupiga magoti, lakini baadaye akaenda moja kwa moja na hakuweza kunyanyuka tena. Hata refari alipomfuata ili kumhesabia, alimhesabia 1 mpaka 8, bado Gonzalez alionyesha ishara ya kutikisa kichwa kwamba hawezi kuendelea na ile fight. Hivyo kumpa Mwakinyo ushindi wa technical knockout ambao ni ushindi wa TKO kwa mara ya 4 mfululizo tangu alipocheza Marekani na Sam Eggington. Ushindi wa Mwakinyo kwa Gonzalez, pamoja na kwamba ameshinda kwa technical knockout, ni pambano ambalo litamuongezea rekodi Mtanzania huyu kwa kuongeza rekodi ya mapambano yake aliyowahi kushinda hasa kwa technical knockout, kwani sasa hivi amefikisha mapambano 17 ambayo ameshashinda. Ingawa katika hayo 17 hili litakuwa la 11 aliloshinda kwa technical knockout ama KO. Lakini katika kumuongezea renki kwenye mtandao wa ngumi wa BoxRec haiwezi ikamuongezea chochote, kwa sababu mpinzani wake alikuwa ni bondia mwenye level ya nyota 1 na Mwakinyo ni bondia mwenye level ya nyota 3.5. Kwa hiyo ni kana kwamba Mwakinyo amempiga bondia ambaye hakuwa na kiwango cha kuweza kumpandisha. Ni kwa level aliyofikia Mwakinyo kwa sasa hivi ni bondia wa 19 katika viwango vya ubora wa dunia. Anaweza kucheza na bondia wa aina yoyote yule, kuanzia bondia wa dunia namba 5, namba 1, namba 3, anaweza kufikia huko. Na ndoto zake mwanzoni alikuwa na ndoto za kucheza na Jarrett Hurd ambaye alikuwa awali alikuwa ni bondia namba 1 kwenye uzito wake wa superweight, lakini sasa hivi ameshuka ni bondia namba 2. Hizo ndo ndoto za Mwakinyo, na huenda atakapofanikiwa kucheza na Jarrett na akashinda itakuwa ni historia nyingine kwa Mtanzania huyo, kwani anaweza akaingia kwenye orodha ya mabondia 10 bora wa dunia katika uzani wake.